Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yaani iwe pale mimi kwa kunijua hanijui.
Kwa nini anakuongelea kama anakujua na unasema hakujui?
Mimi yeye hanijui.
Mm.
Yule alipo hivi marafiki zangu ndo nampa nini habari zangu.
Mm. Mm. Ah, info. Ah,
Tena sio habari zingine za uongo sasa.
we.
Alafu mimi nachukia. Yaani bro nikikwambia mimi nachukiwa na mtaa mzima unanielewa?
We.
Mimi nachukiwa.
Mtaa mzima nakuchukua.
Yaani mtaa mzima naongea na watu gani? Wawili niseme. Mtaa wote, yaani unaojua mtaa kuna mimi na Kamidizini. Mtaa wote siongea naongea na watu hao.
Kwa wewe ndo na tabia mbaya.
Mimi sina tabia mbaya.
Sasa kwa nini usiongee na watu au kwa nini watu hawakuongeleshi mtaa mzima?
Unajua ule msemo wa kusema hivi mti wenye matunda mengi wanarusha mawe, ndio mimi sasa.
Mm. Mm. We. Sio kwamba una tabia mbaya wala nini, ila ni mti wenye matunda.
Sina, wananichukia hata sijui wananichukia, ila tu wasiache waendelee.
Mbona yule mama ni wa mtaani kwenu au yeye ametokea wapi?
Yaani sijui hata napokaa, yaani sijui, simjui, yaani sijai kumjua, namuona tu mtandaoni simu.
Mm. Ila anapiga nondo, anapiga spana.
Apiga, afu mimi sijui kuongea, nione hivi mimi sijui kuongea.
Mm. Kwa kuna namna ambavyo maneno yake yanakuumiza sana.
Mimi hawezi kuniumiza.
Eh.
Mimi niumize maneno gani? Mimi unavyoniona mimi najali. Unavyoniangalia. Unavyoniangalia mimi naweza kujali kitu chochote akiongea. Maana kuna vitu vingine anaongea vya block ni vingine yani kabisa hata wengine wanauliza kwa nini kitu fulani ulifanywa hivi? Uongo.
Kwa hata alivyosema ulibakwa sina wanaume si wangapi wangapi, ilikuwa ni uongo. Yes.
Ni bakwe.
Mm.
Alafu mimi na kaka zangu waone. Mimi wanibake vipi? Wakati kaka zangu wenyewe waone. Mimi na kaka waone balaa. Kwa nini wanibake? Mimi siwezi kubakwa, labda niende mimi.
Kwa hiyo pale alikusingizia.
Aliongea block. Mimi sijai kubakwa.
Mm.
Mama mimi haya ndio ninabakwa na watu. Wakati wa mtaa kaka zangu mimi ni yani kama ni waoni kabisa, yani kama wanasheria. Yani wanamjua yule kaka kilo 6.
Mm. Mm.
Kwa nini wanifanyia hivyo?
Mm.
Hawezi.
Mm.
Mimi narudi hata saa ngapi? Sijawahi. Na tena alikuwa anaongea hivi eti nilibakwa eti nyumbani kwetu.
Mm.
Unaweza kwenu kabisa watu wanakubakaje jamani?
Ndio alidai hivyo.
Aongee vitu vingine.
Kwa hilo neno lilikuumiza lakini.
Hajawahi.
Mm.
Kwa nini niumie wakati sijabakwa? Sijaumia. Sijaumia.
Sasa huoni kama anakuchafua jina, anachafua brand yako?
Anichafue mimi sijali.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu wanaonijua wanajua kabisa hiyo kitu haijai kutokea.
Mm.
Na mimi hawezi kuna mtu.
Ugomvi wenu ulianza anzaje?
Yaani ugomvi wangu kuna siku nilikuwa kwenye birthday ya rafiki yangu.
Mm. Mm.
Yaani boyfriend wa rafiki yangu alikuwa birthday yake.
Mm.
Nikapigwa simu.
Mm.
Halo. Kuna mtu Mbona siwezi kumtaja maana hawezi siwezi kumtaja hapa wakati najua mimi.
Mm. Mm. Mm.
Na Yesu shamjua na washamjua. Halo, mtu fulani kakuposti.
Mm.
Nikamwambia kaniposti vipi? Maana kuna kipindi nilienda Tanga nikapigana.
Mm. Ah, mpaka tango unapigana.
Nilienda kwenye shule ya alama alama hivi nilipigana.
Ah, ndo hizi alama.
So nilipigana walinichangia, watu kibao walinichangia.
Wewe.
Sasa ile alama
Ndo hizi zime nani?
kwa hiyo zile alama. Jamani mbona
Ah, si nimeona huruma mimi kama kaka na nini.
sawa.
Mm.
Kwa nikaa na alama zile nyekundu nyekundu.
Mm.
Yaani kuna clip kama unaziona zile nyekundu nyekundu clip clip.
Mm.
Alama alama.
Tanga sasa ugomvi ulitokanaje sasa? Mm.
Mimi nalewa.
Uli ah,
Au mimi nisikufiche, mimi pombe siwezi.
unalewa lakini pombe huziwezi.
Siziwezi. Mimi pombe nne tu nishalewa. Kwa hiyo Tanga ilikuwa hivi, nilikunywa bucket hizi mbili.
Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tunaenda Tanga usiku. Kwa hiyo tulivyokuwa usiku nikaa nimelewa.
Mm.
Unajua ile ukilewa mkojo sana unakubana.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye misitu huko tunaenda sasa gari ikawa haliwezi kusimamishwa.
Mm. Mm.
Ndio msami mimi nifanya hadi jamani.
Mm.
Wakati gari yasimamishwa afu na mimi na mkojo. Nikaa nakojoa pale pale nilipokaa.
Mm. Kwenye siku.
Ndio. Sasa huyo nilokaa naye ndo anaanzisha.
Kojolea.
Mimi nikojolea anaongea blocking. Hapo sasa yaani nitampa brand nikimtaja bana. Mimi sitaki kumpa brand, watafuta brand kwa namna yao.
Mm.
Nikojoa. Nikamwambia ndio nimekojoa sasa unasemaje? Tukaanza kupigana pale wakaniingia.
Wewe,
Mimi unajua nikilewa mimi mtata. Yaani wengi.
wewe,
Yaani pale niotea mimi nililewa. Yaani lakini mimi nikilewa na kwa sina nguvu.
wewe, piga na nao. Mm. Mm.
Ndio hivyo. Kwa nikaa nimelewa ananipiga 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 ananichangia.
Mm.
Wamenichangia. Yaani walinichangia. Ni bali nilichangia niliumia.
Wa kike au wa kike?
Wa kike mpaka nikasema da Sina wana.
Mm. Na hapo mlikuwa ni marafiki pia.
Tena wananichangia wote marafiki zangu. Ndio maana mimi marafiki sihitaji. Ndio maana siwezi.
Kwa kuumiza sana.
Wakanipiga. Kwa hiyo nikawa na zile alama zenye kulikuwa nikadiposti. Kama ilikuwa shida kama yani watu kadhani ni sio love bite. Wakaniposti.
Kumbe mwenzako umeumia.
So yani wamenichangia. So mtu mmoja, ingekuwa mtu mmoja ingekuwa dharau. Watu wote wamenichangia. Kwa ile clip sana inatembea. Watu sana wanadhani love bite, lakini sio love bite, ile ni alama kucha. Alafu unajua si mimi ni mweupe shingoni kwa akanikwangua kwangua yani. Ndio hivyo.
Pole sana.
Kwa hiyo yule mama avyoona ile sio zani love bite, akaiposti.
Yule mama. Kwake.
Kama kaninanga ile si mshamba si nini, wakati mimi
Akaanza kukusema.
kama kaninanga 2000 si nini. Wakanipigia simu, kuna mtu anakusema
Huko mtandaoni.
mtandaoni. Mimi nikaingia nikaona. Kuna rafiki zangu yani hao marafiki zangu ndio nawakubali. Niseme tu kwa nawakubali hao. Wakasema tuingie live na sisi tumjibu TikTok. Ndio tukaingia na sisi tukamjibu. Ndio hapo bifu lilipoanza. Na sasa alipoanza ndio marafiki zangu hao walikuwepo. Yaani sio marafiki zangu, walikuwa na group, maana sitaki tena kuwa rafiki nao. Walipokuwa kwenye gari ndio wakamfuata mmoja wapo kenda kumwambia ile maneno yaliyotokea kule Tanga, kama huyu alipigana si nini.
Kwa kumbe hata kubakwa yeye anavyodai ni ile issue ya Tanga ndo ilisababisha huo kabako. Au ni stori za nyuma zilizobaki.
Mimi siwezi kubakwa, mimi na kaka, mimi siwezi, mimi kaka zangu, mimi kaka zangu hata nikiwataja hapa lazima wajue. Mimi kaka zangu oya, itikeli, mimi siwezi kubakwa ovyo ovyo, siwezi.
Kwa hiyo alikusingizia.
Yaani hiyo alinisingizia, lakini haijawahi yani sijawahi
Ije kukuta hiyo.
haijawahi, naitwa hai kunikuta.
I say pole sana kwa sababu bana kama walikupiga na ni marafiki zako. Kwa hiyo baadaye hapo urafiki uliisha na hiyo ugomvi uliishaje? Hiyo siku huko. Sasa na kwa nini ukojolee wenzako?
Ha, so mimi si unajua akiza pombe tena ushalewa, yani uelewi hapo. Ndio hivyo nikaa nakojoa tu. Sasa mimi ndo
Kumbe ulikojoa mara nyingi.
mara mbili bwana, ila tu unajua watu wanapenda kuyakuza.
Wao walisema ulikojoa mara ngapi?
Mara mbili, mara mbili.
Kwenye gari. Gari ya watu ilikuwa private au mmekodi nani cost?
Ilikuwa tulikodi private ya kwenda nayo Tanga.
Mlikuwa wengi.
Tulikuwa wengi.
Sasa ulikuwa unavua nguo unakojoa au ulikuwa unakojoa tu umevaa nguo?
Nilikuwa nachuchumaa.
Unajua kuna kukojoa.
Nilikuwa nachuchumaa.
Unavua nguo ya ndani unakojoa. Wanakuangalia tu.
Ndio hivyo, ndio maana akakasirika, ndio hivyo. Ndio tukapigana, wakanichangia. Maana nilikuwa namkodolea mmoja tu, lakini watu wakaja kunichangia.
Ulikuwa unamkojolea mmoja. Hapo akakuchangia wote. Kwa hiyo unataka akupige yule tu uliyemkojolea.
Yaani wangetuacha tu mbili.
We.
Hapo na kipindi kile kwanza nililewa. Hata hivyo hata ngine cha watu wetu. Yaani nahisi angenipiga piga. Ila sio sana, asingenipiga sana. Angenipiga piga angeni. Ali note, unajua kuna kule ugomvi unavamiwa. Ndio hapo alichukua point, alinivamia. Kwa sababu mimi sikujipanga, unajua ile kude fresh unasema de pale ndio kuna degubu. Lakini mtu unamvamia. Alafu sasa kumuongelea kwa sababu ajui amjui mtu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi beef lenu limeisha, lakini mmesameheana.
Mimi simsamehi. Ilibifu mpaka mbinguni. Yaani hata Yesu mwenyewe ani nini? Anikumbushe nikifika.
Kwamba beef bado lipo.
Lipo.
We, samehe tu, binadamu tunasameheana.
Siwezi kumsamehe mtu kama yule.
Kwa nini sasa?
Ama kuna vitu kaviongea yani.
Mbona kaongea vitu vingi.
Shit, yani avofika mtaani avoniotea tu analopoka. Afu nisikize mimi kumwongea yule atajutia kupitia mimi bwana. Tusimuongelee.
Lakini kitu gani alikiongea kikakuumiza zaidi mtaani?
Eti nimempiga Lusita. Unajua ile anazungumzia eti ile eti Lusita ile. Unajua tena kile na kijina jina eti Lusita. Ndio hapo inavyoniuma. Lusita nimempiga Lusita. Ndio hapo.
Ikawa inakuumiza sana.
Inaniumiza. Yaani inaniumiza kwa sababu kwani atumie jina langu Lusita nimempiga ndio hivyo.
Hivi Lusita, ulishawahi kushare mwanaume na rafiki yako makusudi ama ama haijawahi kutokea?
Hey. Imewahi.
Ilikuwaje hiyo? Wewe ndio ulishare naye na ulikuwa unajua kwamba wewe ni bwana wa rafiki yako.
Mimi mimi mashemeji na waheshimu. Ila wao ndio wananibia wanaume zangu.
Wa marafiki zako.
Au huwezi kuitetea marafiki zangu madanga. Huwezi kuitetea tena, yani mtu kashaniibia mwanaume wangu afu nawezaje kumuita rafiki? Rafiki yangu. Siwezi kumweka kwenye rafiki yangu, kwenye kundi la rafiki yangu. Huyo mchafu nasema.
Ile ishawahi kukutokea?
Sana, nikwambia sana unanielewa? Sana.
Unaiba.
Tuna wakisikia mwanaume ana nini? Ana safari za Dubai. Hey, wanashauka vipi na wanakupa vibaya.
Wanakopa tena?
Unajua mtu na discipline. Unajua kuna vitu vingine unaogopa. Mwanaume wangu kanipa vitu gani?
Ah, wanawake mna hizo.
Unajua unaogopa mwanaume kanipa kitu gani? Sio nini? Karudi. Sio na mimi nikajaribu. Anaenda mkopo. Anapokopa mimi. Ndio hivyo sana.
We. Kwa hiyo kumbe hii wake inatokeaga sana kwa nyie mabinti au vile unavyomsifia bwana wako mwenzako anaona ngoja na mimi nikaji.
Hapo watu wengi sana nadhani kwa eti ukimsifia mwanaume ni kweli. Uongo, unajua lazima upromote penzi lako. Mwanaume wangu si ndio hivyo, yani wewe acha.
Ili kuwaumiza wenzako. Wajue kumbe una faidi, kumbe hakuna, wewe unapitia maumivu.
We wanakopwa vibaya mno. Ndio hivyo.
Aisee, wewe nifurahisha. Sasa mbona una uwezo mkubwa tu? Sasa hivi unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi. Nipo nyumbani.
Uko tu nyumbani. Na hapo nyuma ulishawahi kufanya kazi gani?
Mi kazi nafanya kazi yoyote. Nafanya kazi ya mama ntilie. Leo kufanya kazi ya mama ntilie.
Changamoto za kazi za mama ntilie, unakuwa kama msaidiaji pale, si ndio? Changamoto zake zikoje?
Changamoto zake yani kama yani niseme unajua kuna kitu kama kazi wanakudefine kile kazi sio nini? Kama ile kazi ya mama ntilie wanapata sana. Wanasema kila mama ntilie malaya sana, lakini hapo hivyo ukitaka yeye ndio utafanya umalaya, lakini usipotaka ufanye.
Kwa wazazi wako wao wakikuona hivi mtoto wao wanasemaje? Kwa sababu binafsi mimi nakuona bado mtoto. Wao wakikuona hivi wanasema.
Kwa hiyo naona vipi?
Yaani wakikuona hivyo mara huku unagombana na watu, watu wanasema hichi na hichi, mara umeenda huku imekuwa hivi.
Au wazazi wangu mpaka waangalie mtandaoni leo. Hamna.
Ah, kumbe wao hawapo mtandaoni.
Hawapo.
Lakini wakikukuta na hizo tatu hizo.
Sasa mwili wangu jamani, wao kwa nini wali discuss wao?
Hata si wazazi wao.
Ndio hivyo, hamna kitu nachokipenda eh. Unajua kitu kimoja hivi, niliambiwa nyumbani kwetu. Ukimaliza shule, kwanza yani kipindi nilivyokuwa shule, walikuwa wanikazania yani walikuwa wanataka mimi nisikufiche bro. Mimi sasa hivi ndo nacharuka, lakini hivyo kipindi nipo shule. Nilikuwa kama mtu wa kishua, lakini sio wa kishua kwetu. Pa kawaida. Walikuwa wananichunga nyumbani mpaka kuna muda mwingine nasema da.
Sasa unakuchungaje na ulianza mapenzi uko la saba?
Sasa kwa mimi nitajitangaza, nitamwambia mama kwa anafanywa leo. Siwezi kujitangaza, unajua ukifika yani hata siwezi kujitangaza, yani nyumbani nitaweka respect zake, heshima. Lakini nikifika huku nje nitaonesha. Kwa hiyo mimi siwezi kujitangaza. Mimi kwetu, yani kwetu mimi hapa kwetu mimi ucharuko nimeanza kumaliza tu nilivyomaliza shule. Nilivyoanza kucharuka, unajua nimeanza kucharuka.
Yaani shule level yako ya elimu ni level gani?
Form 4 tena na cheti pia.
Ah, kumbe ulimaliza form 4.
Chuo sikutaka tu kwenda.
Lakini ungetaka kwenda ungeenda, ulifaulu.
Yaani nimefaulu uzuri.
Kumbe akili zilikuwemo.
Tena kwenye HKL tena. Mimi kwenye Kiswahili pale eti S unapi. Mkali mimi.
We. Leo promo nimekutana na kiboko. Huyu naye. Kiswahili uko unaua sana.
Mimi nilikuwa naua mwanangu. Nilikuwa naua. Mimi Kiswahili, historia ya Kiingereza. Mimi nilikuwa naua. Yaani haya masomo Mimi hesabu mswaki.
Hesabu tu ndio ilikuwa inakusumbua. Ilikuwa sio vitu vyako kabisa.
Hesabu siwezi.
I say mimi niseme nikushukuru sana, tutakuwa tunaendelea kupiga story usha kwa mshikaji, na mimi nimefurahi. Na kwa una nini cha kumwambia yule ambaye amekuwa akikuataki yule mama? Mwombe atamsamaha.
Mimi siwezi kumwomba msamaha.
Jishushe tu kama mtoto kwa sababu yeye ni mkubwa na Mungu.
Siwezi kumwomba msamaha kwa sababu yeye ndo alonianza. Siwezi kumwomba msamaha. Afu kwa nini muombe msamaha kati kanizalilisha? Siwezi, yani sikufichi. Labda tuombe msamaha. Yaani labda Mungu ndo ashuka niombe, aniambie nimuombe msamaha. Siwezi kumwomba msamaha tena. Siwezi kumwomba msamaha, siwezi. Yaani siwezi kumwomba msamaha, siwezi. Siwezi.
Kwa sasa hivi naona unapata umaarufu. Huu umaarufu unapanga kuufanyia nini? Umaarufu pia ni
Nitajionea.
Siishii hapa tu, kuna vitu vinaendelea, mtajionea.
Wewe. Kwa watu wakae karibu na mtandao yako ya kijamii. Kama nani? Mrs. nani?
PMOG.
Hivi huyo ni nani huyo mwamba? Ah, mwamba amechukua kijiji chake huko TikTok ana yani yeye kajisikiaje kwanza kufanya vile?
Kwa nini nisikie vibaya wakati ananipenda? Na ananipenda.
Kwa kaona umefanya jambo la maana.
Na hawezi kunisema kwa sababu ni mzigo wake. Kwa nini aniseme?
Mm. Au, sawa, yeye ni wa huku huku da.
Yaani nikimsema PM wanamjua.
Ah, wao wana taarifa zake. Okay.
Wanamjua.
Mm. Wanamjua vizuri.
Wanamjua.
Kwa kuna namna unaumiza, alishakuwa na watu kwenye mahusiano ambao ni marafiki zako.
Amna anawake. Hawezi kuwa na rafiki zangu.
Ah, ana wanawake wenzake. Ana.
Anawake kaoa.
Mm. Ah, kumbe ni mme wa mtu. Kumbe aliyekupa mimba ni mme wa mtu. Na unajua hiyo.
Ndio najua.
Wake zake wanajua. Ana wake wangapi unasema ana wake?
Wapi mbili sijui.
Wewe. Wewe ni mke wa tatu.
Ah, mimi wa kwanza maana mimi ndo kanipa nafasi kubwa.
Sasa wewe si hajakuwa mna date tu kawaida amekupa mimba.
Mahari imetolewa. Ndio maana ambavyo subirini mahari imeshatolewa hadi barua ishatolewa.
Wewe. Kwa hiyo kumbe ana wake wengine.
Yaani hao wake wengine tuweke pembeni, wake zake.
Mm.
Ila mimi ndo mke wa kwanza.
Mm.
Yaani wewe.
Kwa hiyo kumbe nakutamba huko kote ni jamaa ana wake wengine. Kwani tuwaweke pembeni wakati ni wake zake? Eh.
Ah, yaani tangia kukutana na mimi. Mimi ndo kanipa nafasi ya kwanza.
Wewe. Umebadilisha vitu vingi kwake.
Eh. Kuna vitu alikuwa hajui lakini kwangu kavijua.
Wewe. Acha masiara. Vitu gani hivyo?
Ah, wewe mtu mzima bwana unaelewa.
Wewe.
Eh.
Kwa kumbe alikuwa na wake wengine. Wao eh.
Wake zake kwanza wao wake, maana mtu wangu kashaanza kustuka kusikia hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Waeke pembeni.
Mm. Hawaja kutafuta.
Wanitafuta kwa nini?
Waibia mume wake. Kwa sababu wao wako kwenye ndoa.
Afu yeye Muislamu, sheti hao wanne.
Mm. Mm.
Usishangae nikabaki peke yangu.
Kivipi yani?
Usishangae wakaachwa nikabaki peke yangu.
Kwa nini unasema waache wenzako?
Ah.
Unaombea wenzako vibaya hivyo. Sio vizuri ujue.
So vivyo vipi?
Mm.
Ndio hivyo.
We, kwa umezamiria kuwatoa ndani.
Nachelewesha mimi mtu 2000.
Kwani wao ni wakubwa?
Mimi siwajui.
We, ah, kumbe hata wao wajui ile taarifa za kwamba ana wake wengine wanazijua.
Ila wao wananijua. Nazijua eh.
Mm. Alikwambia mwenyewe.
Washankuda.
Ah.
Hawezi kuniambia mimi hivyo vitu.
We.
Sasa najua kabisa atanipoteza.
Kwani wewe ulishindwa kumuuliza baada ya kuambiwa na
Hawezi kuniambia. Nipo naye katika maswali mwezi wake wengine wakati nipo naye mimi siwezi kumuuliza.
we. Shughuli ipo kwa watoto 2000.
Sana.
Kwa kweli. Kitu gani ambacho wazee wanawakera nyewe watoto wa 2000? Yani kitu gani yani unasema hichi mimi wananikera hawa watu wakubwa ambao wana age kubwa tofauti na sisi watoto elfu.
Kivipi?
Yani unasema wewe mwenyewe ukipendezwi nacho kwa hawa, kwa mfano kama yule ambaye mnachambana na kitu gani ambacho ukipendi kwa watu wa age ile?
Ah, afu mimi sikufichi, mimi sipendi kusema vibaya.
Mm.
Yaani mimi mtu akinisema vibaya, awe adui yangu mpaka mbinguni.
We. Hata kama unafanya mabaya akikusema ni makosa.
Siwe kwa nini nifanye vibaya mimi aongee? Hawezi.
Si kama mkubwa anakukanya.
Hawezi kunia wewe mimi na wakubwa nyumbani kwetu kibao. Wananiambia na wasikiliza. Kwa nini niambie? Yaani kwa nini yeye nje ya familia yangu? Kwa nini aniambie? Kwa atulize mshono tu niane hivi hivi. Siwezi.
Umekulia sana Uswahilini?
Sana mimi sio Uswahilini, midizini moja wananitambua.
We.
Sala
Kwa hiyo huenda maisha ya Uswahilini kuna namna yamekuingia sana. Shughuli ni kawaida kwenu.
Sana.
We. Tabia ipi ambayo uko kwenu ipo ambayo kawaida sehemu kama Mbezi Beach, Masaki huwezi
Kumbea.
We. Wambea kama wameajiriwa yani. Wewe. Mimi ni kushukuru Waisi, asante sana.
Sawa.
Kwenye mitandao yako ya kijamii waambie unapatikanaje ili watu wakufollow na kusupport.
Rosita au Mrs. PM.
Lusita tumepiga naye interview, najua umeenjoy sana, kuna vitu vingi amevizungumza.
Yes, mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unayajua maisha ya watu, watu wa kawaida kabisa, maisha gani wanayoishi. Unajua kiuhalisia tunaweza kuwa tunaletewaga vitu vile ambavyo ni vizuri tu na nini, lakini huku chini kuna mambo mengi sana, na sisi BinaTv ni tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna balance, tunaletea kila kitu ambacho mngependa kukiona. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, mpaka wasaa mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.